Baada ya Kautaka kufanya vizuri sana mwaka 2024, si ndivyo? Wimbo wa Kautaka ambao ulienda mpaka namba 1 kwenye chati mbalimbali za Afrika Magharibi ikiwemo Nigeria. Jaivah amerudi tena na wimbo mpya ukiwa unaitwa Story. Sasa kwenye Story Jaivah imebadilika kidogo. Kwenye wimbo huu Jaivah anakumbuka alipotoka ambako anamuimba kijana ambaye anaondoka kwenye nchi yake na kwenda Johannesburg, Afrika Kusini. Sasa kuhusiana na wimbo huu wa Story, Jaivah alisema hivi: ngoma hii ni kama nimejishirikisha mwenyewe kwa sababu ukisikiliza huu wimbo ni kama watu wawili tofauti wameimba humo ndani. Ukichukua verse ya kwanza na ya pili sauti ni tofauti, japo mimi ni mimi ambaye nimeimba. Nadhani ni kitu ambacho sikuwahi fanya before na mashabiki zangu hopefully wataenjoy. Motivation ya wimbo huu ni nimeongelea washikaji ambao wako mtaani. Mimi binafsi nimekulia mtaani eneo la Mburahati, Dar es Salaam. Kwa hiyo huu ni special kwa wanangu wote wa Mburahati, Kigogo, Ilala na sehemu zote ambazo watu wanahaso. It's a dedication kwa watu ambao wanahaso. Wimbo unamzungumzia mwana ambaye alihaso Tanzania, baada ya kuona mambo magumu akatimka South Africa. So alimalizia akisema, kipindi naandika hii ngoma nilikuwa namuona Olivia Mutukudzi, yeye ndiyo motivation ya na inspiration figure aliyenifanya niandike na kufanya hii ngoma. Wimbo wa Story umetayarishwa na Santana Beats, mtayarishaji wa muziki kutoka Tanzania. So from Kautaka hii hapa ambayo ilifanya poa sana Afrika Magharibi ikiwemo na Nigeria kuwa namba 1 trending kwa 2024 mpaka kwenye Story. Wewe comment yako ni ipi? Hebu nenda kaisikilize story yake Jaivah afu uje urudi hapa utuambie bwana, wewe umepata nini au kwenye Kautaka na Story wewe umejifunza nini, umepata nini hapa ambacho kiko tofauti. So.